I want to thank all the Kenyans wenye wamesimama na watu wa Gulf. Kuna new rules and regulations. Wewe kama kadama uko na right ya kubeba ID na passport yako. Wewe kama kadama uko na right ya kujiexpress. Wewe kama kadama uko na right ya kwenda hospitali kama uko mgonjwa na kama kuna shida. Wewe kama kadama uko na right ya kurest kama unasikia umechoka ama hauwezi fanya kazi, uko na right ya kuchukua leave na kungoja kidogo. Wewe kama kadama uko na right ya once in a year, one month ya kwenda nyumbani na kuona watoto na urudi, ama kwenda nyumbani kupumzika na urudi. Watu wa maagency lazima wa register. Maagents lazima mregister from now on the new rules. Don't go to any agent that is not registered.
Sasa nimekumbuka kitu kuhusu ID. Hiyo ID siku nimekosana na bosi wangu nilikuwa nayo. Sasa ile wanaturudisha ofisini, bosi akasema ID iko wapi? Tena kwa sauti ya juu ya ukali. Nikamwambia ninayo. Akasema nipe ID. Nikamwambia hapana, hii nabaki nayo, wewe umebaki na passport. Akasema nipe ID. Yaani kwa sauti ya ukali, he? Mpaka nikaogopa, nikasema yeye mzee wa watu asije akakata roho hapa. Nikamwachia. Kiukweli Waarabu sidhani kama wako tayari kukuachia ID na passport vyote. Ni Waarabu wana nguvu. Wana nguvu sana. Sidhani kama watakuwa tayari kwa hili. Haya, kuna wengine kukupa ofu ya mara moja kwa mwezi hawataki. Watakubali wewe umalize mwaka uende nyumbani urudi, labda yule Mwarabu ambaye ni open minded, yani ambaye anauelewa mpana sana atakuruhusu, lakini hawa wenzetu wengine ni mtihani. Na sijui kwa nini wanakuwa na wasiwasi. Kama wewe utamtendea vizuri mfanyakazi, wasiwasi inatoka wapi? Wasiwasi inakuja kwa sababu unajua utakavyomfanyia mfanyakazi, ndio maana unabaki na ID na passport. ID ni kitu cha muhimu sana. Mtu akitoka nje ameenda labda dukani lazima awe na ID. Akikamatwa na polisi kile ndio kitu cha kwanza ataulizwa. Lakini Waarabu wanalijua hilo, lakini wanakandamiza. Nguvu wanazo ndugu zetu. Ni kumwomba Mungu tu. Mengine hatuna uwezo kwa sababu hata ubalozi wenyewe wana changamoto, wamezidiwa nguvu na Waarabu. Kwa hiyo mimi sijui kwa kweli, binafsi siamini kabisa, siwaamini kabisa, sidhani kama haya mambo yatakuja kutekelezeka. Mungu mwenyewe tu aingilie kati kwa sababu si rahisi. Alafu kizingatia huku ni kwao, si kwetu sisi, huwezi kuwa na nguvu. Anyway guys, kama itakuwa hivi ni vizuri, lakini ni kuomba Mungu basi.